Ebana, kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchamba wanawake wenzako ama vijembe, vigodoro na vitu kama hivyo hapo havimaanishi kwamba eti wewe basi ndio utakuwa mama bora. Ebana, family care ndo kitu ambacho Zarinah Hassan kutoka UG Uganda, lakini pia kutoka Tanzania, kwa sababu Zari bana imefikia sehemu kama ni mchizi fulani hivi, yani ni mtoto wa Tanzania kutokana na vitu tu ambavyo amevifanya kati yake yeye na Platnumz Diamond. Lakini pia tusisahau kwamba Platnumz katuconnect na UG Uganda, bila kusahau Kenya pale kwa ndugu zetu 254, life linakuwa linaendelea vizuri sana. Lakini pia hii ni sifa nzuri kwa msanii mkubwa kama Platnumz kwa sababu kioo cha jamii ameamua kufanya mambo fulani hivi, ametuunganisha vizuri sana na hawa ndugu zetu. Zote tunaendelea kusubiri huenda nchi zikaongezeka bana. Platnumz damu hailali siku zote. So Zari bana ametupostia kunako picha moja hii hapa kali sana, na si moja, ziko baadhi ya picha ambazo amekuwa akiziposti kwenye mtandao wake wa Instagram, na ni picha ambazo amekuwa yeye na familia yake. Moja kati ya kitu ambacho Zari anawatamanisha wanawake wenzake sana, na nafikiri inawafanya wanawake wengi sana kuwa na wivu kwenye maisha ambayo anaishi Zari, ni the way ambavyo yeye anakuwa yuko peace sana na familia yake. Watoto wanaonekana wanakuwa kwenye mazingira mazuri, watoto wana afya. Watoto wote ambao wanaishi nao Zari ni watoto ambao naweza nikasema yani hawana mapenzi yale ya kuishi na baba since wanakuwa, lakini wako bora sana kuliko hata wale watoto ambao mnalelewa mpo na baba toka watoto mpaka mnakuwa wakubwa. Kuna muda unakuta mtoto haeleweki, japokuwa familia iko fresh, baba yuko, mama yuko, lakini kwa Zari yupo peke yake, lakini tunaona watoto wana enjoy. Inawezekana inachangiwa na maisha bora ambayo wanayo baba zao, kwa sababu wanaume ambao Zari pia amezaa nao si haba kwenye upande wa matunzo na fedha. So inawezekana hii ikawa inachangia, lakini pia inawezekana umakini wa Zari umechangia hawa watoto kuonekana wako vizuri sana, licha ya kwamba Zari amekuwa na vitu fulani ambavyo huwa vinawakata steam. Ni mfano labda picha ambazo amekuwa akitupostia, zile ambazo huwa zinawafanya mnatoka povu sana kuona mapaja na kwa nje na nini, mna mind, oh mama, mama hao hivyo, mama una watoto wakubwa, sijui unafanyaje, kidogo inakuwa hivi na hivi. Lakini mpo kina mama ambao mnavaa kiheshima sana, lakini kwenye swala la malezi mnafeli sana. So Zari amekuwa mfano mzuri sana kwa haya anayoyafanya. Lakini licha ya hii picha kupongezwa sana, kwa sababu nimepitia baadhi ya comments nyingi sana hapa, naona watu wanampongeza sana Zari anavyolea watoto wake, wanampongeza ile mbaya. Huenda hata angekuwa labda anaishi na Platnumz wasingeachana. Haimaanishi kwamba ndo angelea vizuri watoto, lakini hata kama amekuwa ni single mother, mambo yamekuwa yanaenda vizuri kwa upande wake. So anapongeza sana Zari kwa hili ambalo analifanya. Huu ni mwishoni mwa Disemba hii, sasa hivi tunaelekea Christmas. So Zari amekuwa anajaribu kutuonyesha picha fulani zinazohusiana na Christmas, lakini ni jinsi gani familia yake ina furaha kabla ya Christmas yenyewe haijafika. So mambo yanaendelea hivyo huko South Africa na vitu vingine vingi. Kuna picha hii picha ambayo kuna hii picha imepigwa hapa, yuko na hawa watoto zake, unaoiona hapo ni familia yake. So kuna kijana haonekani kwenye picha ambayo imepigwa, lakini sio picha hii tu, kuna picha baadhi zimekuwa zikipigwa na Zari akiwa na familia yake, lakini kuna kijana anaitwa Rafael, mara nyingi amekuwa haonekani kwenye picha hizi ambazo zinapigwa na Zari. So watu wanadai huenda Rafael ameikimbia familia yake kwa sababu kuna baadhi ya moment ambazo huyu kijana alionekana kama na Zari hawaendi sawa hivi. Yani kuna moment ambazo zilikuwa zinaendelea afu ikaonekana kama kijana ana mind fulani na nini. So amekuwa haonekani mara nyingi kwenye picha ambazo Zari anapiga, lakini zipo taarifa pia za chini chini kwamba Rafael bana ameamua kukimbia nyumbani bwana, ameamua kukimbia nyumbani na ameamua kwenda sehemu ambayo sijajua, labda mamake anajua na nini, lakini ziko taarifa za staili hiyo. Lakini mbali na taarifa za aina hiyo, inasemekana kwamba Rafael bwana ndo kijana ambaye anapiga sana hizi picha za familia. So ukiachana na watu kudoubt kwamba kijana bwana, kuna taarifa za kwamba amekimbia nyumbani, lakini kuna hizi taarifa kwamba ndo anahusika sana na mambo ya kupiga hizi picha za familia. Kwa hiyo tusifikie huko ambako watu wanahisi kwamba kijana labda akakimbia nyumbani. Unajua kwenye familia kuna yule mtoto ambaye hata baba anamwamini kumpa atunze vitu fulani vya familia, kuna utunzaji wa hela, kuna utunzaji wa vitu fulani. Yani kuna mtoto ambaye hata baba akiondoka anaweza akakuachia funguo ya gari kwa sababu anaamini unaweza ukalitunza. So Huenda Zari anamwamini sana Rafael kwenye mambo ya kucapture picha, so huenda ndo kazi ambayo anaifanya. Yote kwa yote, Zarina Hassani anapongezwa sana kwa anachokifanya na malezi ya familia yake, lakini pia Disemba hii Christmas, Zarina Hassani anaonyesha jinsi gani anakwenda kufanya maajabu. Tunasubiri hayo maajabu mtazamaji, lakini pia nimeona comment zenu nyingi sana mkimpongeza Zari na ni kitu kizuri mnafanya na ni mapenzi mazuri nafikiri Zarina anayoonyesha kwa familia yake. So Zari ametudatisha kwa ile picha bwana, na sisi tumedata kweli, na wengi tunatamani kuona watoto zetu wanalelewa vizuri kabisa na masingle mother kama hawa, kwa sababu single mother wengi wanakuwa wana wakati mgumu sana wa kulea watoto wao. Sometimes ni moment tu za maisha zinakuwa ngumu, lakini kuna zile hasira za baba mzazi, umegombana na mama afu mama anapeleka hasira kwa mtoto, vitu vinakuwa vingi vingi sana. Lakini Zari kidogo ameamua kutu prove wrong kwamba yuko shujaa kiasi gani bwana, yuko na nguvu kiasi gani, lakini anajiamini kuliko ambavyo hata wewe unafikiria. Ameendelea kutu prove wrong kwamba single mother sio tatizo bana, naweza nikafanya chochote ambacho mimi najisikia, sio mbaya. Tunampongeza sana. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked, hadi